Inasema siku hiyo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Watu walifanya kila walichotaka kufanya kwamba ni chema, lakini hali ikawa mbaya, njaa ikaingia, njaa ikaingia. Elimeleki akasema haiwezekani aibu yote, akasema ninakimbia, akakimbia. Lakini katika kisa hiki kuna mambo makubwa manne, mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, usikimbie matatizo. Acha kukimbia matatizo yako, yakabili matatizo kwa jina la Bwana. Haleluya. Unajua kuna watu wanafikiri talaka ni solution, ni utatuzi wa matatizo. Wanafikiri talaka ni kutatua tatizo. Wengine wanafikiri ya kwamba kukimbia kanisa ni kutatua tatizo. Anatoa Kimara tena anaambia conference, hizi conference zinagawanywa tuna barabara. Anaambia seki. Anafikiri conference mpya ndio suluhisho la tatizo. Sikiliza rafiki, usikimbie matatizo, yakabili. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu inawezekana. Unajua Elimeleki, unajua mtu mmoja tu angetosha kuibadilisha Yuda kutoka kuwa nyumba ya njaa kuwa nyumba ya chakula. Elimeleki angetosha kuambia watu na tutubu tupate kurejea. Angetosha kusema ya kwamba sasa imetosha, tunamfuata Yesu njia yote. Lakini Elimeleki badala ya kugeuza taifa, badala ya kugeuza nia za watu, yeye anakimbia. Acha kukimbia tatizo. Usikimbie tatizo. Jamani, haleluya. Acha kukimbia mke wako, mkabili. Unajua mama ni watu wa maana, lakini wanaweza kukuletea kisirani. Mzee badala ya kutembea kwenda mbele anarudi nyuma. Kwa mama. Mtu mmoja simlisoma ile kwenye Facebook, mtu mmoja pastor aliposema, jamani, mulete matatizo yenu yote, bebeni matatizo yenu kwa Yesu. Mzee akabeba mkewe. Anasema, mchungaji, ungejua huu ndio msalaba wangu. Sikiliza, acha kukimbia tatizo. Haleluya. Kimara, usikimbie tatizo. King'ong'o, usikimbie nini? Likabili. Unajua mara nyingine unaweza ukajambo likaja ukasema jamani jamani, hili hili, ukajidai simama imara. Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Anasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa kitu gani jamani? Bwana. Mtu alikuwa mwanakwaya mzuri, badala ya kupambana na tatizo humo ndani ya kwaya anasema mwaka huu siimbi. Siimbi mwaka huu. Nimeamua kukaa tu. Utakaa sana. Sio swala la kukimbia kuimba eti ndio umetatua. Haujatatua kitu. Hapo tu umeruka majivu, umekanyaga moto. Tatizo likabili. Mwambie Yesu, nipe nguvu ya kushinda, kwa sababu sio sisi bali ni Yesu ndani yetu, na ameahidi ushindi hatimaye. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usikimbie kimbie tatizo, acha kukimbia. Hey. Mwingine mara nyingine, kuna wengine hapa mwaka mmekataa kazi. Sema, baraza la mkataba. Ndio sitaki kazi. Mwaka huu sitaki kazi. Na tunakuona tu unachapua chapua hapa, na wengine mmetupiga saundi, oh mwaka huu nitasafiri, oh unajua mwaka ujao niko busy. Niko busy. Najua nimepandishwa cheo. Nitakuwa nikienda nchi mbalimbali. Nchi mbalimbali wapi bwana? Wewe unaenda Sumbawanga hapa ni nchi mbalimbali. Nchi mbalimbali. Unaenda hapa Katavi, unaenda wapi hapo, unatokea nchi mbalimbali na tunakuona hapo ukipanda mabasi hapo, unapanda mabasi hapo, unapanda New Force hapa kila siku. Hapo anasema nitakwambia bize wapi? Bwana anapokupa kazi ikabili kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie inawezekana, inawezekana. Unajua Elimeleki alikimbia. Laiti Elimeleki asingekimbia huenda asingekufa. Unajua kukimbia kwako tatizo, unaweza kuleta msala kwa familia, unaweza kuleta msala kwa watoto wako na mke wako. Na ndio Waswahili wakasema usiache pacha kwa msala ufanye nini? Kupita. Kabiliana na msala. Jamani, haleluya. Koma hapo hapo, mwambie Bwana inawezekana. Kuna watu hapa wanapenda kukimbia majukumu sana. Wakiona king'oa wanaanza kujenga, wametoka kwenye kanisa sema, ah, kwa nini nilikuwa na shida gani bwana? Wamezoea kukaa kwenye kile kijengo kile ambacho kilikuwa cha mwanzo. Kale ambako hata lenta hakana isipokuwa kana madirisha yamelingana na paa. Sasa watu wanaanza kuweka nguzo, wakasema, ah, bwana sasa unajua alikuwa na shida gani bwana aka? Unajua sisi ni wasafiri na wapitaji. Hatuna mji udumuo hapa bwana. Hata hivyo tunaposoma dalili za zamani na anavutia hivi, unajua kuvutia. Tunaposoma dalili pwani sio mbali. Pwani ya wapi? Pwani hapa ya Bagamoyo. Acha kukimbia matatizo. Likabili tatizo kwa jina la Bwana. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yawe matatizo ya binafsi, yawe matatizo ya kanisa, yawe matatizo yoyote pale, hata ya kazini, usiyakimbie. Mwambie Yesu ya kwamba wewe uliyeniweka hapa una nguvu kuliko tatizo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alisema ya kwamba usimwambie Mungu ukubwa wa matatizo yanayokukabili, bali yaambie matatizo ukubwa wa Mungu unayemtumaini. Acha kutishwa tishwa na tatizo. Magonjwa yanakutisha mpaka unakosa tumaini, unakosa amani, unataka kuhurumiwa kila saa. Unajua kwa kitu, jenga ujasiri Bwana, jenga ujasiri kwa Yesu Kristo, jenga imani katika mwamba ulio imara. Sio unatangatanga mara uko kule umeenda kutafuta miujiza, miujiza, miujiza unatafuta wapi huko bwana? Miujiza imejaa hapa tele. Unaenda unatafuta miujiza huko, mara unaambiwa shika tumbo lako kwenye TV, unaweka tumbo kwenye TV. Sasa wewe utakuwa mwehu wewe sasa. Tumewekea eti baadaye umewekea redio hapa. Umewekea redio kwenye tumbo. Hapo kwenye uvimbe wekea redio hapa, wekea speaker hapa. Yaani Mungu wako anapitia kwenye mawimbi ya sauti. Kwani tunamdhalilisha Mungu wetu tunamtumaini kiasi? Kwani tusiseme kama Paulo? Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Haleluya. Kwa nini usimwambie Yesu?